Zilizohusisha familia yake na akaunti 13 za kisiri kwenye mataifa ya kigeni zilizoripotiwa kuwa na thamani ya shilingi bilioni 3.3. Ufichuzi huo uliofanywa na Jumuiya ya Kimataifa ya Waandishi Wapekuzi wa Habari unaonyesha kuwa Rais Kenyatta na familia yake ni miongoni mwa mamia ya watu tajika ulimwenguni walioficha mali yao kwenye mataifa ya kigeni.
Kupitia taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari na msemaji wa Ikulu Kanze Dena, Rais Uhuru Kenyatta ametaja kuwa umakini wake umevutiwa na maoni tofauti tofauti yanayoendelea kutolewa kuhusiana na karatasi za Pandora zilizotolewa na Jumuiya ya Kimataifa ya Uandishi wa Habari za Upelelezi ICIJ. Karatasi hizi za upekuzi zinamhusisha Rais Uhuru Kenyatta pamoja na familia yake kwenye mchakato wa kuficha mali kwenye akaunti zilizoko nchi za kigeni. Rais Kenyatta amesema kuwa atajibu kikamilifu madai haya atakaporejea nchini kutoka ziara yake ya Marekani. Aidha, rais ameonekana kupongeza Jumuiya ya Kimataifa ya Waandishi wa Pekuzi akitaja kuwa ripoti hiyo itaboresha uwazi wa kifedha. Ripoti hizi zitasaidia sana katika kuongeza uwazi wa kifedha na uwazi ambao tunahitaji nchini Kenya na kote ulimwenguni. Usafirishaji wa fedha haramu, mapato ya uhalifu na ufisadi hustawi katika mazingira ya usiri na giza, mwisho wa nukuu. Aidha, ujumbe huo wa rais umeendelea kwa kusema kuwa karatasi za Pandora na ukaguzi utakaofuatia utafuatilia pazia hilo la usiri na giza kwa wale ambao hawawezi kueleza chanzo cha mali zao au utajiri, mwisho wa nukuu. Ripoti hizo za Pandora zinadai kuwa Rais Kenyatta, mamake Mama Ngina Kenyatta, nduguye mdogo Muhoho Kenyatta na dada zake watatu wanamiliki mali kwa siri kwenye nchi za kigeni. Kati ya kampuni na akaunti zilizotajwa, mbili zipo kwenye visiwa vya Panama na tano katika visiwa vya Virgin huko Uingereza. Mwangi Maina, TV47, Nairobi.